Nimuite ndugu yetu Mheshimiwa Kawaya.
Haya, nikisema UDA mnasema kazi ni kazi. UDA, UDA. Nitawa Kawaya, mumbunge wa Mwala, chuma kila kitheke choba chuma ila mbimbu. Nasia ona kaindimwe mundu ume nikuma mukautini kwamba talangi ni mapata mamusie. Amen. UDA, UDA. Wapi duru ya Muthama? Wapi duru ya Muthama? Asante sana, asante sana watu wa Kitui. Nataka niwaambie machache tu. Ya kwanza, mwaka wa 2007 tukadanganywa tukaingia opposition. Mwaka wa 2013 tukadanganywa tukaingia opposition. Mwaka wa 2017 tukadanganywa tukaingia opposition. Na sasa tusidanganywe tena. Jambo la pili, niwaambie dalili ya wale watu wa kuzimia kutengeneza serikali ijayo, dalili ni kidogo sana. Jambo la tatu, yule mtu wa kitendawili hana heshima kwa Wakamba. Hata sasa hivi wakati anaomba asaidiwe kuleta serikali ijayo, mmeona zile maneno anaongea kuhusu Wakamba ni kwamba abembelezi Wakamba, na hakuna vile utaweza kupata bibi kama umbembelezi, na kama utaweza kubembeleza bibi ukimuoa, hata ukimuoa itakuwa ni vita kwa hiyo nyumba. Jambo la tatu, nimeona rais wetu Uhuru Kenyatta anaongea maneno ambayo ni ya kuwatusi Wakamba. Mimi nimesikia akisema kwa mkutano ambaye ametumia lugha ya Kikuyu kusema amenunua nunua Wakamba, amenunua nunua Wakamba. Lakini mimi niseme hivi, Wakamba tuko na heshima zetu sisi. Hata kama amefanikiwa kununua magavana wawili watatu, ajue magavana wawili watatu sio Wakamba. Atoroka na hao magavana wake, lakini atupatie heshima kama sisi watu wa Ukambani. Jambo la mwisho, mimi nataka niwakumbushe, kabla ya mambo ya handshake, bei ya chakula ilikuwa afadhali. Kabla ya huyu mtu ya kitendawili kuingia kwa serikali ya vuruge, mnakumbuka bei ya mafuta kwa lita mafuta petroli ilikuwa 90 shillings. Wakati huo mtu wa kitendawili aliingia kwa serikali, bei ya mafuta ya petroli sasa ni 136. Unga ya ugali ya 2 kg ilikuwa 96 shillings. Unga sasa ni shilingi 100 kupita 30. Mafuta ambayo ya lita moja ya kupika ilikuwa 100, sasa ni 320. Na fertilizer pia imepanda. Mimi nawaelezea kwamba mtu ya kitendawili kumpea serikali hana tofauti na ile nafasi amepewa katika mambo ya handshake, ataendelea kuumiza Wakenya. Na nikimalizia niseme ya kwamba siasa ya porojo, siasa ya mdomo tupu imekwisha na imepitwa na wakati. Tunataka siasa ya sera, hatutaki siasa ya kutuambiwa sijui mambo ya Tialala, sijui mambo ya Tibim, sijui mambo ya Ria, sijui mambo ya kuchukuchu, sijui mambo ya twitwi. Hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati, na sisi tumesema tutakwamilia kwa huyu muungwana, tuunde serikali ambayo inakuja mwaka huu. May God bless you watu wa Kitui.
Tuko na ndugu yetu chairman wa UDA.